Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Kinyerezi mwaka 2019, nyumbani hatimaye. Niwaalike tufumbe macho tuweze kuzungumza na Mungu wetu. Baba yetu mwema, jina lako litukuzwe. Jiinue, tuponye majeraha na makovu. Inua upya tena macho yetu, fikra zetu zikuandame wewe. Jaza shauku ya pekee nyumbani hatimaye. Bariki kila mtazamaji na msikilizaji hapa Kinyerezi, katika jiji la Dar es Salaam na katika mikoa kokote nchini Tanzania. Fanya hivyo ulimwenguni kote. Asante kwa kujihudhurisha mwenyewe. Tutendee sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibuni katika jioni hii ya leo, kokote mnakopata mikutano hii ya neno la Bwana, neno lenye matumaini linalotutia moyo kuamsha fikra ya kila mwanadamu anaishi duniani na kuipeleka juu mbinguni, makao ya pekee, nyumba isiyo na ujambazi wowote, mahala ambako salama itakuwa neno linalodumu milele. Niwakaribisheni wanaosikiliza mikutano hii wakiwa katika nyumba zao, huenda wako barabarani, katika vituo vya mabasi na katika usafiri, wako kwenye daladala wanasikia sauti ya Bwana, huenda wako gerezani. Wewe uko huru na Bwana yu pamoja nawe. Nyumbani hatimaye ni sauti ya neno lake. Karibuni wote sehemu yote mlipo, katika mwanzo kabisa wa somo neno la Bwana jioni hii ya leo, na kichwa cha somo kinasema nyumbani shauku kuu. Nyumbani shauku kuu. Nyumbani shauku kuu. Wanadamu wamekuwa na mawazo mengi sana katika kujua uhai ulianzia wapi, katika kujua mwanadamu ana nini baadaye, hasa mambo yanayochochea wafanye hivyo. Hivi kuna maisha baada ya mauti? Watu wamehangaikia hayo katika falsafa mbalimbali za dunia, wasomi mbalimbali wa dunia hii, ukiingia na sayansi hali kadhalika, bila kujali ni watoto, bila kujali ni watu wazima, ama wamesoma hawajasoma, wana maswali makubwa. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Hilo ni swali kubwa sana. Sisi ni nani? Lakini bado wanajiuliza tumetoka wapi? Wapi wanadamu wametoka? Jambo la tatu, wanaenda wapi? Sisi ni nani? Tumetoka wapi? Na tunaenda wapi? Hayo ni maswali ambayo watu wanahangaikia sana kuyafahamu. Sio watu wa hali na fulani tu za watu, wala katika mabara fulani, ulimwengu mzima wanahangaika nayo. Kwa hiyo ukitazama juu ya maswali kama hayo, ndipo unasoma historia unaelewa. Hata katika historia ya ulimwengu wa kale, watu wanakumbuka juu ya mapiramidi ya Misri katika bara la Afrika, wakati ambako watu walijenga katika ile piramidi ambalo limebaki kuwa maajabu ya ulimwengu wa kale, ile maajabu saba. Hii ni piramidi kuu la Giza nchini Misri. Piramidi hili lilijengwa kwa karne nyingi zilizopita, lakini lilijengwa wakati teknolojia haijaongezeka sana.
Piramidi moja tu lina tofali ya matofali makubwa, yani wastani wa kila tofali zaidi ya tani 2 na kuendelea. Na wakati huo wanaobeba tani hizo, ukiangalia ni wanadamu, unajiuliza walitumia teknolojia gani hawa? Kitako chake tu peke yake ni eka 13. Eka 13 na ni kitako chake tu kwenda juu zaidi ya futi 481. Matofali ya granite na limestone wameyatengeneza zaidi ya tani 2, tofali moja mpaka tani 70, na yanapandishwa urefu wa futi kama hizo. Kwa nini pyramid? Walikuwa na utafiti wa kujua wafalme, maana walikuwa wanazikwa hapo, waliamini kuna kitu wanaona wanaenda kuishi baadaye. Yaani waligundua nyumbani, katika nyumba zao za kawaida zinazozidiwa na piramidi, sio sehemu ya kukaa. Maisha yalikuwa mafupi na walitafakari nini baadaye. Sio hao tu peke yao walioshughulika na mambo hayo, kwa sababu bado sayansi walikuwa nayo pia ya kusema. Sio hao tu, wanafalsafa walijaza kalamu zao katika vitabu vya dunia, walifundisha mashuleni. Kwa maana sayansi mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Pythagoras, huyu ameweka mpaka na kanuni yake katika kutafuta kujua chanzo cha ulimwengu huu pamoja na uhai, akaja na kanuni yake ya ajabu, sema ni b square jumlisha a square sawa sawa na c square. Ndani ya kushughulikia kufahamu maisha ilitokea wapi, sayari ya dunia, anasema kila kitu katika dunia hii kitafahamika kilichotokea kutumia namba. Hiyo ni Pythagoras. Wanatumia kanuni yake kupaua majengo na mengine kanuni kadhaa. Lakini aliishi miaka ya 600, karne ya sita kabla ya Kristo. Sio huyo peke yake, lakini kwa mtu mwingine anaitwa Democritus. Huyu ni mtu mwingine ambaye yeye alikanusha habari ya namba kusaidia kujua dunia ilitokea wapi. Yeye alifundisha watu akasema, sikilizeni, hakuna kitu kinaitwa miungu. Na unajua wakati huo Wayunani walikuwa na miungu mingi sana. Akasema hawana uhusiano wowote na maisha ya dunia hii, wala dunia haikutokana mara popote. Yeye akaja na namna moja pekee akasema hii dunia ilitokana na kitu kinaitwa mkanganyiko na mshtuko wa hali ya juu, Waingereza wanaita ni chaos. Ndani ya hali hiyo ndipo atomu zikapatikana, zikavunjika toka sehemu na sehemu, na anafahamika leo kwa kuwa mwasisi wa ile nadharia inayosema atomic theory. Huyu ni Democritus. Yeye akaleta kwa wakazi wa dunia ya kwamba mbingu na yote inayovijaza havijatoka kwa miungu, tena hawana uhusiano wowote na maisha ya wakazi wa dunia, wala wakifa kuna kitu gani. Kwa hiyo akajitahidi kufuta uelewa juu ya Mungu, hata kama wakufahamu ya kwamba kuna Mungu na kuna miungu. Karne ya tano hiyo. Sio yeye peke yake. Leo sayansi imeongezeka, inarusha mitambo kwenda anga za juu, space probes. Inapokwenda kule juu, angalau kufahamu, je, kuna maisha baada ya hapa? Wanachunguza Pluto, wanachunguza Saturn, wanachunguza Mars, wanachunguza wanasayansi, vyombo vinaelea juu angani ili wapate angalau kuona kuna nini baadaye. Mwanadamu ana shauku ya kujua nini kinakuja baadaye. Je, kuna maisha baadaye? Siku moja nikamsikiliza mtu mmoja akitoa taarifa akielezea, ndio sayari inayofuata dunia yetu hii inaonekana kuna viashiria vya maisha, lakini gharama ya kuishi pale, gharama. Bado wanachunguza, lakini wanahamu kwa sababu hii dunia wanaona ina kila hatua iliyo mbaya, wanatamani kuhama hapa walipo. Vyombo vya sayansi vinakwenda kila mahala, vinaleta taarifa juu ya maisha. Yote hayo wanafalsafa wote hao katika taaluma mbalimbali za sayansi zote zinazungumzia hayo, kwa sababu neno sayansi neno lake limetokana na lugha ya Kilatini lenye maana ya scientia. Scientia ina maana ya maarifa, knowledge. Kwa hiyo ukiangalia sayansi maana yake maarifa. Na nini maana yake maarifa ya sayansi ni nini? Wanatafiti kujua tulitoka wapi, kuna nini baadaye. Maarifa hayo ndio inaitwa sayansi. Lakini wanafalsafa ambao asili yake neno la Kiyunani lenye maneno mawili phileo pamoja na sofia, ambayo phileo ina maana kupenda, kuwa na mapenzi na jambo fulani, lakini pia sofia maana yake ni hekima. Ukisema hawa ni wanafalsafa, unazungumzia wapendao hekima, wapendao maarifa. Na ni kuhusu nini zaidi? Kwa sababu falsafa chanzo chake katika falsafa zote, ukianzia wale walioishi zamani zile kwa Wayunani kabla ya karne hata ya 10, Na wote waliofuata, ajenda yao kubwa ilikuwa ni kutafuta maisha yalikoanzia. Na baada ya kupata, kila mtu anaeleza hivi na vile, wakatoka katika ombwe hilo wakaingia kuambia wanadamu wanavyoweza kuishi kwa sasa. Na wengine walielezea maisha ukifa yameishia hapo. Wengine wanasema kuna miungu inayochukua nafasi, bila kusahau utitiri wa miungu kwa Wayunani, utitiri wa miungu kwa Wakalidayo, utitiri wa miungu kwa watu wa Ashuru, utitiri wa miungu kwa Warumi. Hiyo yote ilikanganya ulimwengu, na ndio maana kizazi cha miaka hiyo yote wakahama baada ya kuona ya kwamba maisha haya na dini mbalimbali na miungu mbalimbali haikuwasaidia kujua maisha ni nini, wametokea wapi, wanakwenda wapi. Wakajaribu falsafa. Falsafa haikusaidia, bado wakatoka hapo. Ndani ya karne ya kwanza, wakati wanadamu wanatafiti maisha yanavyoendelea, ndani ya kipindi hicho Biblia ilizidi kuweka wazi kwa uzao wa Israeli, na iliweka wazi kwa waliokutana wana wa Israeli, na imeweka wazi kwa kizazi cha dunia hii. Neno la Mungu pekee litaeleza tulitoka wapi, sisi ni nani na tunaenda wapi. Iamini Biblia kwa sababu itakujaza shauku kuu ya kwenda nyumbani. Hebu fungua Biblia pamoja nami katika maandiko ya kale, kitabu cha vitabu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza, nasoma pamoja nawe mtazamaji na msikilizaji. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Ni mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, na inaelezea mwanzo. Neno linasema katika Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya! Hapo mwanzo Mungu. Mwanzoni kabisa mwa Biblia haisemi tu mwanzo wa uumbaji, lakini inasema Mungu. Mungu ndiye aliyeumba. Sayansi baada ya kuendelea katika mjadala wa mambo watu wanakoanzia, wengine wakaja na theory inayosema Big Bang Theory. Hii ni falsafa au ni nadharia inayoelezea wanadamu ya kwamba dunia ilipata shida na ikawa na mlipuko mkubwa, halafu zile atomi zikajikusanya ndani ya safari ya zaidi ya milioni, sio milioni, bilioni 13.8 mpaka kupata sayari ya dunia, miaka bilioni 13.8. Big Bang Theory. Lakini unajiuliza, bado sayansi ikapanuka zaidi, wakaja na kauli moja inasema hapana, iko kanuni moja muhimu, nayo inasema kanuni ya sababu, the principle of causality. Na hao wanasema hivi, kila kitu kinachoishi kuna aliyesababisha. Haleluya! Kama unanisikiliza, punga mkono pale ulipo. Kila kitu kinachoonekana kimesababishwa. Na ndipo neno la Mungu linasema nani msababishaji? Nani aliyeleta? Mwanzo 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Kwa nini inaeleza habari hizo? Sura ya kwanza ya Mwanzo inaelezea uumbaji wa chochote unachokiona kwa macho, unachosikia kwa masikio yako na usichokiona kwa macho, bado vimetoka kwa Bwana. Biblia inasema ilikuwa ni giza utupu. Huo ni mstari wa pili, nenda mpaka mstari wa tatu. Ukiingia wa nne, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nini? Ikawa nuru. Mstari wa tano anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Hiyo ni Mwanzo 1 mstari wa 5. Lakini baadaye Mungu akasema, hii nuru ni njema hii. Kisha akaingia hatua ya pili, akasema ninagawa maji yaliyoko juu ya uso wa dunia yaende mengine juu, nafasi ipatikane. Hiyo nafasi ilipopatikana akaita anga. Hapo ndipo nafasi ya kutoka usawa wa dunia, usawa wa bahari hapo juu, nenda mpaka huko juu, ikaitwa anga. Katika Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 8, Biblia inasema Mungu akaita hiyo ni mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Ya pili.
Biblia inaeleza ya kwamba akaingia siku ya tatu, akaiambia ardhi, maji yote yaliyo juu ya uso wa dunia yakusanyike mahala pamoja, pakavu paonekane. Mungu akaweka mahala pamoja bahari, maji yote akaita bahari, na nchi kavu ikaonekana. Je, unatambua ya kwamba 75%, niseme robo tatu ya uso wa dunia ni maji? Ni robo pekee ambayo ni nchi kavu. Na kwa nini alifanya hivyo? Biblia inaeleza mambo haya Mungu alivyofanya. Na ule mstari wa 13 akaita nchi kavu sehemu ilikuwa na maji, na maji akaita bahari. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya tatu. Nyumbani shauku kuu. Siku ya nne kajaza mianga katika anga. Biblia inasema akatamka mianga ionekane, nyota, jua na mwezi, na akamwambia jua tawala mchana, akamwambia mwezi tawala usiku, weka na nyota pia. Na Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 20 na 19 anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya nne akaipa jua kutawala mchana, akapatia mwezi kutawala usiku. Biblia inaeleza Mwanzo 1 mstari wa kwanza, akaingia siku ya tano. Siku ya tano akajaza samaki ndani ya bahari, akajaza anga, weka ndege wanaoruka. Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Hiyo ni Mwanzo 1 mstari wa 23. Sura ya kwanza ya Mwanzo inaelezea kila kitu kilitoka kwa nani, nani aliyekuwa anafanya, Mungu muumbaji. Ndipo sura hiyo inaelezea kuanzia ule mstari wa 24 na kuendelea mpaka mstari wa 31, akatamka ardhi itoe kila chenye uhai kitambaacho, wanyama kwa wakubwa, saizi yote, pamoja wanaotambaa, wakatoka katika ardhi. Halafu mstari wa 26, mstari wa 27, mstari wa 28, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wa nani? Kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mwanzo 2 mstari wa 7, alichukua mavumbi ya ardhi akafinyanga mtu akawa nafsi hai, baada ya kupulizia pumzi katika pua yake akawa nafsi hai. Na Biblia inaeleza vizuri, Mungu akamfanya mwanadamu na akamweka akae katika bustani ya Edeni. Hiyo ni Mwanzo 2 mstari wa 15. Hapo yakawa ndio makazi yake, ailime na kuitunza. Maisha hayakubaki kuwa hivyo yalivyokuwa kwao. Eden ilikuwa bustani, Eden ilikuwa makazi yao. Hakuna kilichokufa, hakuna kilichonyong'onyea. Lakini sura ya 3 inaeleza kilichotokea. Kwa leo hatutazungumzia kilivyoanzia, lakini nataka tushiriki nawe kilichotokea. Fungua pamoja nami katika Mwanzo sura ile ya 3, tusome mstari wote kwa pamoja, 23 na 24. Ilitokea nini kwao? Na Biblia inasema maneno haya. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 24 na mstari wa 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo ili alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi pande wa mashariki wa bustani ya Eden. Kaweka makerubi. Bwana akamfukuza. Hivi ndivyo tulivyotoka nyumbani. Mikutano hii ya nyumbani hatimaye inatueleza tutarudi hatimaye. Haleluya. Itatueleza pia kwa nini alifukuzwa. Lakini leo tunahitaji kuona maisha hayakubaki hapo nyumbani. Maisha yalivuka mipaka yakaenda nje. Pamoja na hayo yote, Mungu ndiye ameumba. Sisi ni nani? Sisi ni viumbe wa Mungu. Na Biblia inaeleza vizuri katika Zaburi 33 mstari wa 6 na mstari wa 9 kwamba yeye aliumba kwa kinywa chake, kwa pumzi ya neno lake vyote vilifanyika. Alafu anasema mstari wa 9, kwa maana yeye alisema ikawa, aliamuru vikasimama. Inatangaza uwezo wa pumzi yake. Alisema ikawa, aliamuru vikasimama. Hiyo ni Zaburi 33 na mstari wa 9.
Nyumbani hatimaye inatueleza uwezo wa Mungu katika kutuumba, kwamba alitaja, aliamuru na vitu vinatokea. Kwa mwanadamu akatufinyanga. Biblia inaeleza ya kwamba sio tu Adamu kwanza aliyefinyangwa, lakini wewe na mimi tumefinyangwa hali kadhalika. Ayubu 31 na mstari wa 15 anasema, ulinifinyanga katika tumbo la mama yangu. Bado uumbaji unaendelea, Mungu anatufinyanga ndani ya tumbo la baba na mama, anatufinyanga katika mpango yake yote, anatuleta tunaishi. Sio hivyo tu, katika Yeremia 1 mstari wa 5 Biblia inasema maneno haya. Yeremia 1 mstari wa 5. Sisi ni nani? Tumetoka wapi? Na tunaenda wapi? Yeremia 1 mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanatuelezea sisi ni nani, tulitoka wapi. Yeremia 1 mstari wa 5. 1 mstari wa 5, Biblia takatifu inaeleza, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla hatujaumbwa katika tumbo la mama, nani alitujua? Mungu alitujua. Anachosema mtumishi wa Bwana anasemaje? Yaani kila aliyoko hapa, kila anayesikiliza na kutazama, hatukuzaliwa kwa bahati mbaya. Haleluya! Tulikuwa katika akili za Mungu kabla hatujaingia kwenye tumbo la mama. Wakati mwingine wazazi wetu hawakutupanga kuzaliwa, hawakupanga, wamestukia tu. Wazazi wengine ni wa kweli, wanaeleza watoto wao, unajua hatukuwa na mpango wa kukuzaa kipindi kile, maana hali yetu ilikuwa sio nzuri. Wakati huo hali yangu nilikuwa naumwa, wakati huo nilikuwa sina kazi ya kumudu malezi ya mtoto. Hatukukupanga, lakini bado ulikuja. Nataka niwaambie kwamba kabla wazazi hawajapanga ama wamepanga, ulikuwa katika akili ya Mungu kwanza. Haleluya! Kwa hiyo usikitike kama umezaliwa Afrika, Mungu alikuwa nawe katika akili yake. Alipanga uzaliwe bara Afrika, alipanga uzaliwe hapo ulipozaliwa na hao wazazi ulionao. Hakuna mtoto yeyote mbele za Bwana atakuwa haramu. Haleluya! Alishajua. Inawezekana ni makosa ya wale wazazi, inawezekana ni namna iliyotokea ubakaji, inawezekana ni namna iliyofanyika, lakini nataka nijue ya kwamba wewe na mimi hatujaja kwa bahati mbaya, nilikuwa akilini mwake kabla. Sisi ni nani? Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tumeumbwa na Mungu. Kwa mikono yake alitufinyanga, akatufinyanga katika tumbo la mama zetu, na alikuwa nasi kabla hatujaumbika tumbo la mama. Jioni hii ya pekee, nyumbani ni shauku yetu kuu. Kwa nini ametufinyanga na kuna nini mbele yetu? Maisha ya kwenda kama tunavyodhani, mabadiliko yalifanyika, dunia ikazidi kuharibika. Na kwa sababu hiyo, dunia inapozidi kuharibika, hofu na mashaka ya makazi ya wanadamu inazidi kuharibika. Lakini bado Mungu ameweka alama inayotusaidia ya kwamba hajatuacha, yuko pamoja na sisi. Katika Ayubu sura, Ayubu pamoja nami, fungua pamoja nami kitabu cha Ayubu. Ayubu anatuelezea vizuri, Ayubu sura ya 12 mstari wa 7 hata mstari wa 10. Neno la Mungu linatuelezea haya kuhusiana na Mungu hajatuacha, ameweka alama zake kwa kila alichokiumba. Soma pamoja nami katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 12 na mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Ayubu sura ya 12 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia, au nena na nchi, nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia. Katika hawa wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
Bado pamoja na dhambi na hali inayotukuta, Mungu ameweka alama inayotusaidia kujua bado ndiye aliyeumba. Angalia wanyama jinsi wanavyozaliana, angalia wanyama maisha wanayoishi, anavyowatunza. Nenda juu ya ndege, kuna masomo ya ajabu. Zungumza na wadudu, nenda baharini. Yote hayo anasema, je, si mkono wangu uliofanya haya? Ni mkono wake pekee. Sio Ayubu pekee anayezungumzia alama na nyayo za Mungu katika hivyo vilivyopo leo vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana kwa macho. Hata nabii Yeremia anaelezea jambo hili vizuri. Yeremia sura hii ya 10 mstari wa 12 na mstari wa 13. Nabii Yeremia anaelezea bayana juu ya hivyo ambavyo vimeacha alama yake. Yeremia sura ya 10 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Ameumba dunia kwa uwezo wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu. Atoapo sauti yake pana mshindo wa maji mbinguni, naye hupandisha mawingu toka ncha za nchi. Huifanyia mvua umeme, hutoa upepo katika hazina zake. Mungu anaeleza bado upepo unatangaza nani ameumba. Kuna hazina ya upepo ambako Mungu anajua unakotoka. Bado ukiangalia mawingu analeta mvua. Unajua, nilikuwa najiuliza siku moja, nikasema inakuwaje namna hii? Unajua, ndani ya bahari yenyewe kuna maajabu ya Mungu, kwa sababu wale wanyama wanapoishi chini kabisa, unapozidi kwenda kwenye kina cha chini ndipo presha yake inazidi kuwa kubwa zaidi. Lakini unajiuliza inawezekanaje samaki na wale wanyama wanaweza kuishi ndani huko? Kuna maajabu ya Bwana. Lakini wewe nikuuliza hata wewe, kwa sababu ndani ya uso wa dunia, hapo ulipoketi, hapo uliposimama, hapa nilipo mimi, ndio sehemu yenye presha kubwa sana. Na ndio maana ukipanda juu, kila ukienda juu presha inapungua. Ndio baadhi ya watu akipanda milima, kwa sababu presha inapopungua, halafu presha ndani ya mwili wake imebaki kuwa ile ile, anatoka damu puani, kwa sababu presha ni kubwa. Ukija kwenye ardhi, ukitoka kwenye ardhi inapungua. Sasa inakuwaje anafanya hivyo? Ndani ya bahari ukienda kwenye kina zaidi ndipo kuna presha zaidi. Katika uso wa dunia ukienda kwenye ardhi zaidi ndipo kuna presha zaidi. Lakini kilichonishangaza ni jambo la pekee sana. Analeta upepo, anachukua maji, tani za maji toka baharini. Hebu fikiria kama wanadamu wangeweza kunyeshea nchi hii, ni aina gani wangeingia gharama? Chukulia gharama ya usafirishaji, usafirishe tani za maji, usinyweshee ardhi hii yote, kana kwamba haitoshi. Lakini maji, bahari ina chumvi, chumvi itaua mimea. Lakini ona Mungu anachokifanya. Anafanya nini? Anaruhusu mionzi ya jua. Mionzi ya jua inapokwenda kwenye maji, maji inapata joto. Inapopata joto, hewa inatanuka. Inafanya hewa inapotanuka ndivyo inavyopungua uzito. Maana tungamo ya maji na tungamo ya hewa ambayo ni mvuke vinapishana. Vinapopishana inapanda juu. Na unajua inapanda juu kiasi gani? Kwa sababu maji yenyewe ni mazito mara 800 ya uzito wa hewa. Maji yana uzito mara 800 ya uzito wa hewa. Sasa inapandaje kutoka hapa yende kwenye hewa? Mungu anawasha nuru yake, mionzi inateremka, inabadilisha hali ya haya maji, yanahama, yanakuwa mvuke. Yakishakuwa mvuke, yanakuwa mvuke ni mwepesi kwa mara 1 ya 8 ya uzito wa hewa. Analeta upepo, inachukua hayo, inapandisha juu. Hana usukuma kutoka baharini, inakuja nchi kavu. Lakini niwaambie kitu cha pekee sana, yale maji yote yaliyoko kule juu haruhusu yalete kama akiwa ndani ya hizo tani, anaruhusu tu yana saturate, yanakuja. Wanadamu wametengeneza vitu vina sprinkle, vinashusha maji kama mvua. Mungu anajua hao mmea, hao wanyama wanahitaji maji namna hii, kwa hiyo anashusha. Wanadamu anaiga tu vya Bwana, yanakuja akiwa manyunyu mazuri tena yasiyo na chumvi, ingawa yametoka kwenye bahari yenye chumvi. Haleluya! Anahamisha mawingu yamesheheni tani za maji angani, halafu baadaye anaruhusu tu inashuka mvua kwa ajili ya kunyeshea mara moja. Maajabu ya Mungu katika kutegemeza, ameweka alama. Inua macho yako, angalia huko juu, nenda uangalie jua lenyewe, kaangalie dunia hii tunayokaa. Ni maajabu, ni maajabu makubwa. Nilipokuwa nafuatilia darasani nikashangaa kwamba hii dunia yenyewe tu uzito wake sio kilogramu, tani.
Chukua 6 zidisha mara 10 kipeuo cha 24. Nazungumzia 6 mara trilioni 1000 tani. Yaani wewe na mimi tuko hapa, miamba yote, maji yote, misitu, magogo na kila kitu, mawe na chochote unachokiona, chochote ndani ya dunia hii, tani 6 mara 10 kipeuo cha 24. Trilioni 1000 mara 6 tani. Nikawa najiuliza inakuwaje alafu linaelea tu hapo tani zote hizo? Ameweka kitu kinaitwa escape of velocity. Nikawa najiuliza kitu gani, kuna nguvu za mvutano zinashikilia tani hizo zote hapo juu. Lakini kilichonishangaza ni hivi, pamoja na uzito wote huo, hili sayari lina spidi ya kutosha. Unacheza mpira, unapanda daradara, mwendo kasi namna yote ile, lakini hii dunia ina miendo miwili ya ajabu. Moja inajizungusha yenyewe kwenye muhimili wake kinyume na mwendo wa mshale wa saa, na inaenda hivyo. Cha ajabu, sikiza kitu pekee sana, inaenda kwa kasi hiyo ambayo unaweza ukaishangaa ni kasi gani, maana inakwenda kwa kasi ya kilomita 30 kwa sekunde. Kilomita 30 kwa sekunde. Hili ndani ya masaa 24 ikamilisha mzunguko kwenye muhimili wake. Lakini bado na mzunguko mwingine unaoenda kulingana na ile njia yake ikizunguka sayari ya jua ambayo inachukua ndani ya siku 365 au 366 au 365 na robo. Na hapa kuna maajabu ya pekee, inakwenda kwa kasi hiyo. Nikawa najiuliza inawezekanaje juu ya jambo hilo? Kwa kasi revolution yake inaenda kwa sekunde, sekunde moja kilomita 30. Rekebisha jambo hilo, sekunde moja kilomita 30, lakini ile kujizungusha kwenye muhimili wake inaenda kilomita 1600 kwa saa. Kutoka Dar mpaka Mwanza ni kilomita 1146. Kilomita 1146 kutoka hapa ni karibu mpaka Mwanza, ikiwa unaendesha gari, driving distance. Ukiwa unaendesha namna hiyo ni kilomita hizo, lakini bado kwa spidi ya hii sayari inavyojizungusha yenyewe ni kilomita 1600 kwa saa. Nikawa najiuliza ni kitu gani kinafanyika hapa. Nilipoenda kwenye jua ndio nikashangaa, ambayo nayo sio nyota kubwa kuliko nyota zingine, maana ziko nyota ambazo ni kubwa kweli kweli, lakini ukubwa, uzito wa jua lenyewe, vipimo vya wanasayansi wanasema ni zaidi ya mara 330,000 ya uzito wa sayari ya dunia. Zaidi ya 330,000, 330,000 ya uzito wa sayari ya dunia. Kilichonishangaza ni hivi pia, kana kwamba haitoshi, inaenda kwa spidi ndani ya galaxy yake ambayo inaitwa Milky Way Galaxy, ikielekea nyota ya Vegas kwa spidi ya kilomita 70,000. Na hiyo yani 70,000 hapo inaenda 70,000 kwa saa ikifuata nyota ya Vegas. Kwa hiyo ndani ya mfumo wa Milky Galaxy hii, ukiangalia dunia inavyoenda, huku inajizungusha yenyewe, huku inazunguka jua, na jua linaenda kwa kasi. Bado watu tunakaa, bado watu tunaruka juu, wale wanaoenda high jump na low jump bado wako ndani, bado bahari iko hapo, maji hayamwagiki, wewe na mimi uko nje. Mkono wa Bwana umeviweka na havitapita mipaka yake. Kama hiyo itakuwa ni Big Bang Theory, haiwezi kuelezea inakuwaje visivyo na uhai vianzishe vyenye uhai, kwa sababu ya kanuni moja kubwa: kama kuna kitu chenye uhai, lazima chenye uhai kikilete. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Tumeumbwa na Mungu wapendwa. Pamoja na kwamba tuna shida tulio nayo, lakini kuna ukweli huu: Mungu ameweka alama, ameweka namba zake kila mahala, zinasimama hivyo, zinaenda namna hiyo, na Mungu wetu anataka tuweze kuelewa, na ndiyo maana ameweka mazingira yote. Sayansi ikifika hapo, hatimaye miaka inavyozidi kwenda, wanakubali kuna aliyeasisi uhai na vyote vilivyomo. Sasa kwa nini nyumbani ni shauku kuu katika maisha haya? Soma pamoja nami na kitabu cha Wakorintho ya pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Neno la Mungu linaeleza jambo la pekee katika maisha yetu. Wakorintho Wakorinto ya pili sura ile ya 5 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Nyumbani ni shauku kuu. Pamoja na haya tunayopitia, Mungu ameweka alama zake kusadikisha wanadamu ya kwamba anajihusisha na watu wake. Anatupatia chakula, analeta mvua, anatupatia uhai. Huyo ndiye Mungu ambaye tunahitaji kumfahamu nyumbani hatimaye. Nyumbani hatimaye. Soma pamoja nami Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Kwa maana tunajua ya kwamba nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Haleluya. Mstari wa pili, maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Mstari wa 3, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tuuchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Sikiliza, nyumba ya maskani ya dunia, nyumba ya maskani ya dunia inazo sifa zifuatazo. Moja, tunaugua. Mbili, tunalemewa. Tatu, kuna kifo. Hii ndiyo nyumba ya maskani ya dunia. Tunaugua, tunalemewa, kuna mauti. Lakini Paulo anaandika maneno haya, hii nyumba ya maskani ya dunia itafikia mwisho. Haleluya! Inapofikia mwisho, kuna maskani ya mbinguni, na ile maskani itatuvika. Lugha anayotumia ni ajabu sana, maana anasema hii dunia tuko uchi. Ukitaka ujue uko uchi, ona siku ile, angalia kuugua kwako na kuugua kwangu, angalia kulemewa, ona siku ile msiba, mpaka watu wanasema nimebaki uchi. Ukiangalia amevaa nguo, lakini anakiri nimebaki uchi, nimepata aibu, haya maisha hayashikiki. Biblia inasema ya kwamba tuko uchi katika dunia hii, lakini siku atakapokuja tutavikwa, hatutakuwa uchi tena, na kuna uzima, uzima wa milele. Kwa nini kuna jeuri ya jambo hili? Nini ujasiri wetu kwamba mbinguni ni halisi na ni maskani isiyo na kuugua, isiyo na uchi? Hapa tunavuliwa, kule tutavikwa. Kwa nini? Mstari wa 5 na mstari wa 6 ametupatia dhamana, ametoa dhamana. Ngoja uone mstari wa 5, Biblia inasema hivi: basi yeye aliyetufanyia kwa ajili ya neno hili hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Ametupatia arabuni ya Roho. Hebu sikiliza kidogo, maana unaweza usielewe arabuni ni nini. Paulo anaandika anasema, uhakika ya kwamba tutaingia maskani ya mbinguni ni arabuni aliyotupatia. Na arabuni ni nani? Ni Roho. Neno arabuni asili yake sio neno la Kiswahili wala Kiingereza. Hilo neno asili yake ni ya Kiebrania, lakini Wayunani wakalitohoa, wanaita wao arabonos. Nini maana ya arabon? Arabonos ambao linatamkwa leo wa Kiswahili wanalitoa arabuni, ambao baadhi ya tafsiri za Kiingereza wanatumia neno guarantee. Anasema Roho Mtakatifu ametolewa kuwa guarantee ya kwamba mbinguni tutaingia. Haleluya! Inakuwaje namna hiyo? Kwa sababu neno la Kiebrania ambalo limetumika ni neno la kisheria. Hilo neno arabuni na maana ya neno la kisheria lililokuwa linatumika katika biashara. Ukitaka kuchukua kitu unatoa kiasi cha fedha ili umthibitishie huyo unayenunua kwake kwamba hiki kitu una uhakika wa kukichukua. Ndio ilikuwa maana ya neno arabuni kwa Kiebrania. Kwa hiyo hiyo ni lugha ya kibiashara. Kwa lugha nyingine ndio ilikuwa dhamana.
Kwa hivyo leo wanatumia, wanasema lipa malipo fulani. Wanapofanya minada ya nyumba wanasema watoe kiasi fulani. Kama mnunuaji wa ardhi, toa kiasi fulani. Unanunua gari, toa kiasi fulani, ili ajue ya kwamba kweli umekusudia kukichukua. Na sasa una cha pekee, Biblia inasema hivi, hatuna wasiwasi kwa kuwa Roho Mtakatifu alitolewa. Hicho maana yake ni hivi, uhakika wa kukanyaga maskani ya mbinguni ni wa kweli. Arabuni wa Roho Mtakatifu ni ndani ya Wakorinto hiyo ya pili sura ya kwanza mstari wa 22, anasema tumewekewa muhuri na Roho Mtakatifu mpaka siku ya kuokolewa kwetu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, tumewekewa muhuri mpaka siku ya ukombozi. Naam, Biblia inaeleza ya kwamba sio tu tunaugua wanadamu, lakini hata viumbe vinaugua. Katika Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 19 na mstari wa 20, Biblia inasema amejieleza. Naam, kila kitu kiko wazi. Mungu mapenzi yake ameadhihirisha. Kuna kuugua, kuna kulia, kuna aina yote ya mauti, lakini uhakika ni huu, tusikate tamaa. Mbinguni hilo ni hitaji kuu, shauku ya watu wote dunia hii, na ushahidi ni huu, ametupatia garantii, na garantii yake ni Roho Mtakatifu. Hii jioni ya leo ukiwa hapo, ukiwa umeketi unasikiza neno hili, haukuja kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu ya garantii ya Roho Mtakatifu. Hata kama unaugua kwa sasa, hata kama unalia kwa sasa, hata kama una shida kwa sasa, ukweli wa kuwepo kwa Roho Mtakatifu, tunakuja kuona habari zake ndani ya mikutano hii, ni ukweli usiopingika ya kwamba tuna garantii ya kuingia nyumbani hatimaye. Sio ya mbali yoyote ile, lakini ni ukweli ya kwamba Yesu atakuja na mbinguni tutaingia, na ushahidi ni nini? Ametupatia Roho Mtakatifu. Yu nawe, yuko pamoja nami, anene nasi kutuonyesha ukweli wa jambo uliopo. Petro akaandikia watu wote katika Petro ya pili sura ya 3 na ule mstari wa 13 anasema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Na ndio maana Biblia hii imeandikwa kwa namna ya pekee. Sura mbili za kwanza, Mwanzo 1 na Mwanzo sura ya 2, zinazungumzia maisha yasiyo na kulemewa, maisha yasiyo na kuugua, maisha yasiyo na mauti. Lakini sura ya 3 tunafukuzwa katika makazi yetu yasiyo na kifo, yasiyo na kulemewa. Sura ya 3 ya Mwanzo inatembea inaingia kitabu cha Kutoka, tembea inaingia kitabu hiki ambacho tunakifahamu, kitabu cha mambo ya Walawi, inatoka inaingia kitabu hiki ambacho kimejawa na matukio ya rehema na utunzaji wa Mungu kwa wana wa Israeli nyikani. Kitabu cha Hesabu inatutoa inatuingiza kitabu cha Kumbukumbu la Torati, inatembea toka hapo inaenda vitabu vya historia, ingia vitabu vya manabii, inatupeleka mpaka kitabu cha Malaki ambayo bado inaingia Injili. Bado tuko ndani ya kuugua, tunavuliwa damu, tunaugua na kulia kwa sababu ya hiki kilichotupata, lakini hatujaugua kama yatima, hatutoi machozi kama yatima. Tunaye Roho Mtakatifu, ushahidi ya kwamba tutaingia nyumbani hatimaye. Katika jioni ya leo, sura mbili za mwisho za Biblia zinaturejesha tena kwamba hakuna nyumbani hatimaye. Hizo ni sura mbili za mwisho, Ufunuo sura ya 21 na Ufunuo sura ya 22. Kama tulivyoanza ndivyo tutakavyoingia na kudumu milele na milele. Jioni ya leo, shauku ya kwenda nyumbani ni halisia. Wengi walisafiri kwa sababu ya shauku hiyo, hawakukata tamaa, maana walijua Roho Mtakatifu ametolewa, wakafa. Biblia inasema hao waliokuwa wanatumainia hawakuishia tu kuugua, lakini walikufa pia. Hawakuishia tu kuteswa, lakini walichomwa moto. Bado wanakufa hivyo wakiwa na ahadi. Tunaitazamia mbingu mpya na nchi mpya, nyumbani halisi. Hapo ndipo shauku yetu inangojea. Paulo akaandika katika Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Mtume Paulo akaandikia Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 23. Neno la Mungu linaeleza maneno haya. Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 23. Biblia inasema ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Mstari wa 24, bali kudumu katika mwili Wahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Paulo anaandikia Wafilipi, anasema ninasongwa, niko katikati ya mambo mawili, natamani sana nikakae na Kristo, shauku nyumbani. Lakini akasema kweli kubaki katika hali hii ya kuvuliwa, ya kuugua na kulemewa ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Wako watu wa Mungu duniani kote. Paulo aliona akasema, mbingu zimeniacha niwe hai kwa ajili ya hao, ili na wao wajue ya kwamba nyumbani shauku kuu ya wakazi wa dunia. Jioni hii ya leo Mungu atupatie shauku katikati ya kusongwa ya kuhudumia watoto tulionao, katikati ya kusongwa kwa ajili ya mazingira na maisha tulionayo kwa sasa, katikati ya mbinyo wa maisha haya na kufiwa, bado Bwana ametuhitaji tuendelee kuwepo. Baadhi ya watu wamelalamikia, wengine wamelilia mauti na wanashangaa wajafa bado, hata wanajiuliza kwa nini mimi sijafa pamoja na machozi haya. Biblia inasema hivi, ni kwa sababu moja, kuna watu wanahitaji waambiwe ya kwamba mbinguni ni nyumbani, hatimaye tutakaa na Mwokozi. Hata wewe ukiwa kitandani pale hospitalini, wewe ukiwa pale gerezani, bado Roho Mtakatifu yuko na wewe, bado unaweza kuwa huru ukiwa pale maeneo ya nyumba za ibada, ukiwa pale kwenye vituo vya mabasi stendi pale, ukiwa ndani ya daradara, katika nyumba yako unatusikiliza ama unatazama. Jioni hii ya leo tunasongwa katikati ya mawili, tunayo shauku ya kwenda mbinguni, lakini kuna jambo Mungu anataka tuandae, sio mimi peke yangu, lakini na wewe. Jaza shauku yako Mwokozi ndani yetu jioni hii ya leo. Fanya unachoweza kufanya ndani ya mikutano hii ya nyumbani, hatimaye weka nyumbani kuwa shauku yetu kuu kila jioni, hata jioni, maana umeweka alama zako kwa kila ulichokiumba. Unategemeza maisha, unatunza hata wadudu, unatunza hata wanyama, unatunza hata wanadamu. Wanapotoa machozi bado unawasonga, bado unawahitaji, bado wafahamu na kujiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Ni shauku yangu, ninaamini ni shauku yako pia. Jioni hii ya leo, je, unasongwa na maumivu? Je, unasongwa na kulemewa? Je, unasongwa na kuugua? Je, misiba imeingia nyumbani kwako? Kwa namna yoyote ile, usikate tamaa. Tumepewa garanti ya kuingia nyumbani hatimaye. Na jioni hii ya leo, kwa sababu ya garanti hiyo ya Roho Mtakatifu yuko kando yako. Wale ambao ni wagonjwa, jioni hii ya leo atakutia moyo, lakini ataganga majeraha yako, atanena na wewe ili uendelee kuwa na shamra shamra na bashasha usikiapo nyumbani hatimaye. Ikiwa ni shauku yako, Yesu, ninasongwa na mawili, nahitaji nitunze wazazi wangu, nahitaji nitunze watoto wangu, nahitaji nitunze mwenzi wangu, nahitaji nitunze wa ndugu na jamaa, lakini na shauku ya kwenda mbinguni. Nisaidie ninapoendelea kubaki na huduma kwa ajili ya wanadamu, nisaidie shauku hiyo isipotee ndani yangu. Na ni shauku yako jioni ya leo, jaza shauku hiyo nyumbani hatimaye, kwamba ni shauku yako na ni shauku yangu. Kwa nini usimame pamoja nami jioni ya leo? Nyumbani shauku yetu kuu, nyumbani shauku yetu kuu. Haleluya wapendwa, jioni hii ya leo Yesu, jaza shauku ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu. Saidie kuwa huru hata kama niko gerezani, nione zaidi ya makomeo pamoja na kuta za chuma na za makomeo ya shaba. Ikiwa niko kitandani, nione kwamba ugonjwa hauwezi kunizuia na arabuni ambayo ni Roho Mtakatifu, garanti niliyopewa. Jaza shauku yangu katika maumivu ya mgongo, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, kama ni figo ama ni moyo ama ni kisukari, jaza shauku nyumbani hatimaye, kwa sababu muda sio mrefu atatokea mawinguni. Na jioni ya leo Mungu akubariki, Mungu akupatie nguvu, Mungu akupatie nguvu katika kuendelea kuwa na shauku popote pale ulipo, na kila mmoja aseme, Yesu, jaza shauku ndani yangu. Yesu, jaza shauku ndani yangu nyumbani hatimaye. Tuombe. Baba yetu mwema, imekupendeza jioni hii. Sisi ni nani? Sisi ni viumbe wako, umetufinyanga, tumetoka kwako na kwako tunaenda. Dunia hii tuuchi, tunavuliwa na maisha haya, tunatwezwa, tunalemewa, naam tunakufa, lakini habari njema ya uthibitifu Na uhakika tumepewa Roho Mtakatifu, na jioni hii ya leo akafanye makazi ya kudumu, achochee kile inapoitwa leo shauku ya kwenda nyumbani. Bariki mtazamaji, bariki msikilizaji, tupatie kuinuka vitandani, ponya magonjwa yetu kwa rehema zako Mungu, ukaturehemu kwa ajili ya kutokuamini na dhambi tulizozifanya, kwa sababu umeweka alama za upendo kwako kwetu, na utusaidie kudumu kuwa na shauku hii nyumbani hatimaye hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki, tukutane kesho jioni kwa jina la Yesu.